They were amazing. They were lights to the world.
Mama mmoja kutoka jimbo la Wyoming, Marekani, Tranyelle Harshman mwenye umri wa miaka 32 amewapiga risasi na kuwaua binti zake watatu huku akimjeruhi vibaya mwingine kabla ya kujielekezea bunduki na kujiua. Watoto hao wawili walikuwa na miaka 2, mmoja alikuwa na miaka 7 na mwingine alikuwa na umri wa miaka 9, kwa mujibu wa ofisi ya Sheriff wa kaunti ya Big Horn, Wyoming. Mauaji hayo yanaripotiwa kutokea mnamo Februari 10 mwaka 2025 ndani ya nyumba yao iliyopo Byron. Harshman pamoja na binti yake Olivia mwenye umri wa miaka 7 ambaye aliponea kwa majeraha mabaya walikimbizwa hospitalini. Hata hivyo, Harshman alifariki dunia muda mfupi baadaye kutokana na majeraha aliyojisababishia mwenyewe, polisi wa eneo hilo walithibitisha. Dadake Harshman, Savannah Rose, alikiambia kituo cha habari cha KTVQ kwamba dadake aliwapiga risasi watoto wake na kwamba Olivia kwa sasa anapokea matibabu na anaonyesha ishara za kuanza kupata fahamu. Kwa mujibu wa ofisi ya Sheriff, mamlaka zilipokea simu ya dharura zikielezwa kuhusu milio ya risasi ndani ya nyumba moja. Mwanamke aliyepiga simu aliwaambia maafisa kuwa binti zake wamepigwa risasi na kaongeza kuwa anaamini wote wamefariki dunia. Mtoa huduma wa dharura 911 aliarifiwa kuwa baadhi ya watoto walikuwa wamelala kwenye vitanda vyao, huku wengine wawili wakiwa kwenye chumba cha kulala ghorofani na wengine ghorofa ya chini. Mwanamke huyo pia aliwaambia wahudumu wa dharura kuwa alikuwa kwenye chumba chake cha kulala ghorofani na alikuwa akipanga kujipiga risasi. Kwa mujibu wa taarifa za polisi, baada ya kusikia maneno hayo, mtoa huduma wa dharura alimsihi, tafadhali usikate simu, tafadhali endelea kuwa kwenye mstari hadi maafisa usalama wafike. Hata hivyo, Harshman alikataa mara kadhaa akisema kuwa hawezi kufanya hivyo na kwamba tayari walikuwa wamechelewa. Juhudi za kumshikilia kwenye simu ziligonga mwamba na hatimaye simu ilikatika. Dakika chache baadaye, maafisa wa polisi walifika eneo la tukio. Walikuta mabinti wawili, mtoto wa miaka 2 na Brian mwenye umri wa miaka 9 ambaye alitajwa katika kampeni ya kuchangisha fedha, wakiwa wamefariki kwa majeraha ya risasi kichwani. Walifanikiwa pia kuwapata watoto wengine wawili, mtoto wa miaka 2 na Olivia, ambao walikuwa wamejeruhiwa kwa risasi kichwani lakini bado walikuwa hai. Harshman alikutwa akiwa chumbani kwake na majeraha ya risasi kichwani lakini bado alikuwa hai wakati polisi walipomfikia. Harshman alikutwa akiwa chumbani mwake na jeraha la risasi kichwani lakini bado alikuwa hai wakati polisi walipomfikia. Baada ya muda mfupi, mtoto wa miaka 2 aliyenusurika alifariki kutokana na majeraha yake. Marafiki waliomfahamu mama huyo aliyewaua binti zake waliviambia vyombo vya habari kuwa alikuwa akipambana na matatizo ya afya ya akili, ikiwa ni pamoja na msongo wa mawazo wa baada ya kujifungua.
Tranyelle was a grade ahead of me, and we partied a lot together, and she was just a great person, so nice to everybody. Man, I can't explain how she just, there was no cracks, there was no dings, there's no chips.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.